Bwana Yesu asifiwe. Karibu tena kwenye kipindi hiki cha Ijumaa. Kama ilivyo ada, tunakuletea somo la uzima katika neno kila ifikapo saa 9 za kila Ijumaa. Na leo nataka nikuletee uchambuzi wa kitabu cha Waefeso ile sura ya kwanza. Uchambuzi wa kitabu cha Waefeso ile sura ya kwanza, specifically mstari kuanzia ule wa 3 hadi mstari wa 14. Na hapa nataka nikuonyeshe mambo 12, mambo 12 ambayo Bwana Yesu Kristo anafanya pale ambapo unaokoka. Unapookoka, Waefeso sura ya kwanza kuna mambo 12 ambayo Paulo mtume anatuonyesha ya kwamba unayapokea kutoka kwa Mungu kupitia jina la Yesu Kristo. Na uchambuzi huu ndio ambao nataka nikuletee Ijumaa hii ya leo. Na kabla tujaendelea sana, kama ilivyo ada, tumshukuru Mungu kwa kutupa nafasi na muda wa kuwa pamoja leo na mwezi huu wa 12. Bwana Yesu, tunakushukuru sana. Wewe ni Mungu mwaminifu, umetutunza mwaka mzima na hata mwezi huu wa 12. Asante kwa sababu wewe ni mwaminifu. Asante kwa sababu ni rehema zako pekee ambazo zimetutunza. Na leo Mungu, tuko hapa kuleta kipindi hiki na kujadili maneno yako. Roho yako Mtakatifu ambaye yuko pamoja na sisi awe pamoja na mtazamaji na msikilizaji anayenisikiliza. Fungua akili zetu na ufahamu wetu upate kuelewa na maandiko, na Mungu haya yawe yamedondoka kwenye udongo mzuri, tupate kujengwa na tuendelee mbele kwa ushindi katika ufalme wako na hatimaye kurithi ule uzima wa milele. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti tunaomba tukiamini, na wote tuseme amen. Amen. Kwa hivyo mambo 12 ambayo unayapokea unapookoka kutoka kwa Mungu kupitia kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Na huu ni uchambuzi wa Waefeso sura ya kwanza. Sasa yako mambo mengi ambayo unayapata unapookoka, mengi ukiorodhesha zaidi ya haya 12 ambayo nataka nikwambie, lakini haya 12 unayaona kwenye kitabu cha Waefeso ile sura ya kwanza. Ile sura ya kwanza inatuonyesha mambo 12. Wakati mwingine na wiki ijayo Mungu akitupa neema nitakuonyesha mambo mengine karibu 7 ambayo kwenye kitabu cha Waebrania. Lakini hapa kwenye Waefeso ukichambua hii sura ya kwanza unaona mambo 12. Nasome ile sura ya kwanza kuanzia mstari wa 3 hadi ule mstari wa 14, halafu nitakuonyesha mambo yenyewe. Mstari wa 3 sura ya kwanza wa Efeso anasema, atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo, kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo, kwa kuwa alitangulia kutuchagua ili tufanywe wanawe kwa njia ya Yesu Kristo, sawa sawa na uradhi wa mapenzi yake. Na usifiwe utukufu wa neema yake ambayo ametuneemesha katika huyo mpendwa. Katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu, masamaha ya dhambi, sawa sawa na wingi wa neema yake. Naye alituzidisha hiyo katika hekima yote na ujuzi, akiisha kutujulisha siri ya mapenzi yake, sawa sawa na uradhi wake aliokusudia katika yeye huyo, yaani kuleta madaraka ya wakati mkamilifu, atavijumlisha vitu vyote katika Kristo, vitu vya mbinguni na vitu vya duniani pia, naam katika yeye huyo. Na ndani yake sisi nasi tulifanywa urithi, huku tukichaguliwa tangu awali, sawasawa na kusudi lake yeye ambaye hufanya mambo yote kwa shauri la mapenzi yake. Mstari wa 12, nasi katika huyo tupate kuwa sifa ya utukufu wake, sisi tuliotangulia kumwekea Kristo tumaini letu. Nanyi pia katika huyo mmekwisha kulisikia neno la kweli, habari njema ya wokovu wenu, tena mmekwisha kumwamini yeye na kutiwa muhuri na Roho yule wa ahadi aliye mtakatifu. Na mstari wa 14, ndiye aliye arabuni ya urithi wetu, ili kuleta ukombozi wa milki yake kuwa sifa ya utukufu wake. Kwa hiyo unaweza kuendelea mstari wa 15 mpaka ule mstari wa 23, lakini kwa sababu ya muda ambao tunao leo tufanye uchambuzi kama sehemu ya kwanza huu mstari wa 3 mpaka mstari wa 14. Sasa ukisoma hii mistari Unaona mambo 12 ambayo yanatokea au unayapokea kutoka kwa Mungu kupitia Yesu Kristo. Ule mstari wa 3 anasema, tukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo unapookoka unapokea baraka zote za rohoni. Mungu anakuwa amekubariki. Kubarikiwa maana yake ni kufanikiwa. Kubarikiwa maana yake ni kustawi. Kubarikiwa maana yake ni kubatilisha laana. Unakuwa umebarikiwa kwa baraka zote za rohoni. Na ndivyo anavyosema kwenye Wagalatia ile sura ya 3 mstari wa 14 na kuendelea. Wagalatia ile sura ya 3 mstari wa 14 anasema, unaweza kuanza ile mstari wa 13, Kristo alitukomboa katika laana ya torati, kwa kuwa alitufanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aliyeangikwa juu ya mti. Mstari wa 14 wa Galatia 3, ili kwamba baraka ya Ibrahim iwafikirie mataifa katika Yesu Kristo, tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani. Kwa hiyo anaposema baraka zote za rohoni, msingi na baba wa baraka zetu tunajua ni Ibrahim. Wagalatia anasema ili baraka zote za Ibrahim ziweze kutufikiria. Nami nimekuwa nikifundisha kwamba unapozungumzia baraka za Ibrahim, unazungumzia baraka kwenye maeneo makubwa matatu. Unazungumzia baraka za kimwili, alikuwa na afya, mwenye umri mkubwa na macho yake hakuzimia. Alikufa na umri mkubwa sana, lakini afya yake ikiwa bado ni njema. Kwa hiyo ni baraka za kimwili za kiafya. Unazungumzia baraka za kiuchumi. Sura ya 13 kitabu cha Mwanzo, alikuwa ni tajiri kwa vitu vyote. Kwa hiyo unapata baraka za kiuchumi. Unazungumzia baraka za kiroho, sura ya 17 ni baba wa kiroho, atakuwa baba kwa mataifa yote. Na ile sura ya 15 unaona pia baraka za kiroho na zile baraka za kimwili. Lakini anasema mataifa yatatoka kwako, nawe utakuwa baba wa mataifa. Ni baraka za kiroho za ubaba. Kwa hiyo baraka za Ibrahim zikizungumziwa unaweza kuwa ni makundi matatu: za kimwili kwa maana ya afya, za kiroho, za kiuchumi. Mwingine anaweza kaongeza ya nne za kiutawala, lakini za kiutawala mimi naweza kuziweka kwenye zile baraka za kimwili. Kwa hiyo pia ziko baraka za kiuongozi, kwa sababu anasema na wafalme watatoka kwako. Kwa hiyo umebarikiwa. Na Waefeso anasema pia umebarikiwa kwa baraka zote za rohoni. Unatakiwa uwe vizuri maisha yako ya kiroho, kwa sababu Ibrahim ndivyo alivyokuwa baba yetu wa imani. Unatakiwa uwe vizuri maisha ya kiuchumi, anapozungumzia baraka zote kama Ibrahim alivyokuwa tajiri wa vitu vyote. Unatakiwa uwe na baraka zote za kiutawala, kwa sababu wafalme watatoka kwako. Kwa hiyo eneo unaloishi, eneo unalosali, roho ya kiutawala na nguvu ya kiutawala inatakiwa kukukalia kama moja ya baraka zote za rohoni au baraka za Ibrahim. Afya yako pia iwe vizuri. Kwa unaona, jambo la kwanza unaona kutoka kwenye hiyo Waefeso sura ya kwanza, umebarikiwa kwa baraka zote za rohoni. Anaendelea kusema ule mstari wa 4, na kama vile alivyotuchagua, kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Alituchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Kwa hiyo kama umeokoka ujue ya kwamba umechaguliwa. Mungu amekuchagua kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, umechaguliwa. Na hili ni jambo kubwa. Unapoongea habari ya kuchaguliwa na Kristo kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ujue hiyo ni hatua. Ni hatua kwa sababu ukisoma Warumi sura ya 8 utagundua kuna hatua 5 za mchakato wa kuinuliwa na Kristo. Ile Warumi sura ya 8 utagundua kuna hatua 5. Hatua ya kwanza, Warumi ile sura ya 8, Biblia inasema Mungu alitujua kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Hatua ya pili, Mungu alituchagua, ndio hii anayesema kwenye Waefeso. Kwa kama umechaguliwa ni hatua, kwa sababu ni hatua ya pili katika mchakato wa kuinuliwa. Mungu anakuchagua. Hatua ya tatu, Mungu anakuita, anakuita. Hatua ya nne, anakuhesabia haki, anakuhesabia haki. Hatua ya tano, Biblia inasema anakutukuza. Hatua tano kubwa ambazo zinapitia mchakato wa kuinuliwa. Kutukuzwa maana yake ni kuinuliwa, maana yake ni kufahamika. Kwa Biblia hapa anasema Mungu alituchagua kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Kabla hajakuchagua alikujua. Ndivyo Warumi anavyotuambia sura 8 mstari wa 26 kwenda mpaka 30 na kitu kule, ndivyo anavyozungumza. Lakini jambo la pili kwenye hii sura yetu ya kwanza ya Waefeso, unaona ni kwamba Mungu alikuchagua.
Alafu anasema ili tuwe watakatifu. Kwa hiyo Mungu alikufanya mtakatifu. Mungu alikufanya uwe mtakatifu. Kumbuka ule mchakato kwenye Warumi sura ya 8 nimesema Mungu alikujua. Anasema alivyokujua wale aliowajua aliwachagua, wale aliowachagua aliwaita, wale aliowaita aliwahesabia haki. Kwa hiyo Mungu amekuhesabia haki, amekufanya mtakatifu. Mungu amekutakasa. Na ndivyo ambavyo Waefeso hapa anavyotuambia. Na kutakaswa, kumbuka, ni mambo mawili makubwa. Kutakaswa au kuwa mtakatifu ni kuwekwa kwenye nafasi yako, lakini pia kuwa na imani. Kwa hiyo Mungu ameachilia imani ndani yako. Anaposema amekufanya mtakatifu, maana yake amekurudishia nafasi ambayo ulipoteza na ameachilia imani ndani yako. Kumbuka kwa imani ya Kristo ambayo ni ngazi ya imani ambayo inaachiwa ndani yako unapookoka, ni imani ya tofauti. Kila mtu aliyezaliwa, aliyeumbwa na Mungu anayo imani, lakini imani zinatofautiana. Na Wagalatia anatuambia kwa imani ambayo ni imani ya Kristo, na hiyo inakuja ndani yako unapookoka na unapohesabiwa kuwa mtakatifu. Kwa hiyo unarudishiwa nafasi ambayo Ibilisi aliichukua na unapewa imani ya Kristo. Hilo ni jambo la tatu. Kwa hiyo jambo la kwanza, alitubariki kwa baraka zote za rohoni, alituchagua, anakufanya kuwa mtakatifu. Ndivyo Biblia inavyosema kwenye kitabu hiki cha Efeso ule mstari wa 4 anaendelea kusema watu wasio na hatia mbele zake katika pendo. Anakuondolea hatia. Anakuondolea hatia. Kumbuka, unaweza kufanya mtakatifu lakini hatia ikawa bado inakufuatilia. Sasa Biblia hapa inasema hakufanyi tu mtakatifu, lakini anakuondolea na hatia. Kwenye Wakolosai nafikiri anasema ile hati ya mashtaka inachanwa, anaigongomelea msalabani. Kwa hiyo pamoja na kusamehe dhambi, kukurudishia nafasi yako, kuachilia imani ndani yako, Mungu ameondoa hati ya mashtaka ambayo Ibilisi angeweza kuitumia kuendelea kukunyanyasa na kurudisha kwenye maisha yasiyokuwa ya ushindi. Hizo dhambi ulizo nazo, mateso unayoona yanakuwa yamefutwa. Anakuondolea hatia. Jambo la nne, anakuondolea hatia, ndio Biblia inavyosema. Kwa hiyo unakuwa ni mtakatifu usiye na kesi mbele za Mungu. Mstari wa 5 anasema kwa kuwa alitangulia kutuchagua. Kwa kuwa alitangulia kutuchagua. Kumbuka tumeshasema mambo hile ya kwamba Mungu anapokuokoa au unapookoka, Mungu anakuwa amekuchagua ili tufanywe wanawe kwa njia ya Yesu Kristo. Jambo la tano, Mungu anakufanya mwanae, unakuwa ni mtoto wake Mungu kwa njia ya Kristo Yesu, sawasawa na uradhi wa mapenzi yake. Kwa hiyo unazaliwa. Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari wa 12, 13, 14 ndicho kinachofanyika. Wote waliompokea anawapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Unakuwa mwana wa Mungu. Hauwi mwana wa Mungu kwa jinsi ya mwili ya kawaida kama Wagalatia anavyotuambia sura ya 4, kwa jinsi ya sheria. Hapana, unawezeshwa kuwa mwana wa Mungu. Kwa hiyo kuwa mwana wa Mungu ni cheo. Kuwa mtoto wa Mungu ni cheo ambacho unapewa kwa kuwezeshwa. Nawaambia watu siku zote, ukisoma maandiko utagundua ya kwamba Biblia inatufundisha kwenye kitabu cha Mwanzo ya kwamba mwanadamu aliumbwa na alifanywa. Mambo mawili, mwanadamu aliumbwa na alifanywa. Biblia inasema na tumfanye mtu kwa sura na kwa mfano wetu. Sura ya pili, Mungu akamfinyanga mtu kutoka kwenye mavumbi ya ardhi, alafu akampulizia pumzi puani, akawa nafsi iliyo hai. Kwa hiyo mwanadamu alitengenezwa kwa stage kubwa mbili. Kwanza aliumbwa. Kuumbwa ni jambo lililofanyika sura ya pili ya kitabu cha Mwanzo, kutengenezewa umbo, kwa sababu hakuwa na umbo. Kumbuka mwanadamu ni roho kabla hajawa umbo. Kwa hiyo umbo halikuweko. Na kwa hivyo Mungu alipotaka kumweka mwanadamu duniani alilazimika kumtengenezea umbo. Ndio maana alifinyanga uvumbi la ardhi na akatengeneza umbo ambalo aliliita mwanadamu. Na jambo la pili, mwanadamu alifanywa. Kufanywa ni kuwezeshwa. Kufanya ni kupewa uwezo. Ndio kitu kilichofanyika pia sura ya pili, akapuliziwa pumzi ya uhai, akawa nafsi iliyo hai. Kwa hiyo kuwa nafsi iliyo hai ndiko kupewa wana, kupewa kuwa sawa na Mungu kiroho. Kwa hiyo mwanadamu alipewa uwezo, na hapo Waefeso anaposema alitufanya Kuwa wanawe, maana yake huwezi kujifanya kuwa mwana wa Mungu isipokuwa umewezeshwa kwa nguvu za Roho Mtakatifu kuwa mwana wa Mungu, kama Biblia inavyosema, sawasawa na uradhi wa mapenzi yake, kama vile Mungu mwenyewe alivyopenda. Kwa hiyo haishangazi ya kwamba watu wengi ni wanadamu, wana miili na wanaishi huku duniani kama sisi, lakini si watoto wa Mungu, kwa sababu kwao waliumbwa, wamepewa roho ambao walikuwa nayo toka mwanzoni kiasili, ambayo haijavuviwa, haijapuliziwa pumzi ya uhai na kuhuishwa na kuwa nafsi iliyo hai. Kwa hiyo tunaishi kwenye dunia hii, lakini kama Biblia inavyosema kwenye Injili ya Yohana, sisi wengine, ile sura ya 17, si wa dunia hii, japokuwa tuko ulimwenguni, na wengine wako ambao ni wa dunia hii. Kinachotofautisha ni pumzi ya uhai, nguvu za Roho Mtakatifu ambazo tunapokea tunapookoka. Kwa hiyo tunapewa cheo cha kuwa watoto wa Mungu, cha kuwa wana wa Mungu, na hili ni msingi sana. Na mstari wa 6 anasema, na usifiwe utukufu wa neema yake ambayo ametuneemesha katika huyo mpendwa. Kwa hiyo jambo la sita, unafunguliwa neema ya Kristo. Jambo la sita, unafunguliwa neema ya Kristo. Anasema umepewa neema, usifiwe utukufu wa neema yake na ambayo ametuneemesha katika huyo mpendwa. Kwa hiyo jambo la sita unalopokea unapookoka ni neema ya Kristo. Kitabu cha waraka wa Paulo mtume kwa Tito sura ya 2 anasema, maana neema iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa. Na hii ndio inayotufundisha kukataa ubaya na tamaa zote za duniani ili tuweze kuishi kwa kumpendeza Mungu. Kwa hiyo ni jambo kubwa Waefeso anaposema umefunguliwa neema, neema ambayo katika hiyo tumeneemeshwa. Maana yake ndani ya neema tumepewa, kulingana na kitabu cha Tito sura ya 2, uwezo wa kukataa mabaya, uwezo wa kuishinda dhambi ndani ya neema. Lakini Waebrania sura ya 4 mstari wa 16 naye anasema ili tukiendee kiti cha neema. Kwa nini? Kwa kuendea kiti cha neema ili tupate rehema na tupate kujibiwa mahitaji yetu. Kwa hiyo neema au kiti cha neema ni mlango wa rehema, kinaachilia rehema. Rehema ni roho na upendeleo wa msamaha wa yale ambayo tumeyafanya. Rehema ikiachiliwa ni mkono wa kupokelea mahitaji yetu. Kwa hiyo maombi yetu na majibu ya maombi yetu tunayapokea, mahitaji yetu, Waebrania 4:16 tunayapokea kutoka kwenye kiti kinachoitwa neema, na mkono wa kupokelea hayo mahitaji ni rehema. Kwa hiyo kiti cha neema ni jambo kubwa ambalo limefanywa ulipookoka. Kiti cha neema kinaachilia rehema siku zote. Rehema inatusafisha dhambi, inatupa masamaha ya dhambi. Ndivyo anavyosema kwenye kile kitabu cha Kutoka sura ya 20 na Kumbukumbu sura ya 5 anapozungumza zile amri 10 za Mungu. Na ile amri ya pili ambayo inasema usiwe na miungu mingine, usijifanyie sanamu ya kuchonga ukaiabudu, inasema ukifanya hivyo Mungu atakuhesabia ya kuwa una hatia na atakupatiliza uovu hata kizazi chako cha 3 na cha 4 kama utaabudu miungu mingine. Lakini angalia sehemu ya pili, anasema lakini kwa wale wampendao, wale ambao wamezishika amri zake, anasema hao atawarehemia rehema maelfu elfu, atawapa rehema maelfu elfu. Ndivyo Biblia inavyosema, wale wampendao atawarehemu maelfu elfu wale wampendao na kuzishika amri zake. Na rehema haiji kama hakuna kiti cha neema. Kwa hiyo mstari wa 6 wa Efeso anaposema ametupa neema yake ambayo ametuneemesha, ni jambo kubwa, kwa sababu kwa hivyo ametuketisha kwenye kiti cha neema wa Waebrania 16 ambacho kinaachilia rehema, masamaha ya dhambi muda wote, na huo ni mkono wa kupokelea mahitaji yetu. Alafu anaendelea kusema katika yeye, mstari wa 7, huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu. Kwa hiyo jambo la saba ambalo Yesu amelifanya kwa njia ya wokovu ni kuleta ukombozi. Tunao ukombozi wetu, tunao ukombozi wetu, masamaha ya dhambi sawa sawa, angalia, na wingi wa neema yake. Sasa unaweza ukaelewa jambo ambalo nikwambia, unasamehewa dhambi kwa sababu rehema imeachiliwa kwenye kiti cha neema. Kwa hiyo hapa anasema sawa sawa na wingi, sawa sawa na msamaha wa dhambi na wingi wa neema. Kwa kadri neema inavyoachiliwa kwa wingi, Rehema inafunguka na rehema inasababisha tusamehewe dhambi zetu, na Biblia inasema kwa sababu hiyo tunao ukombozi. Kwa jambo la saba, unapata ukombozi wa maisha yako. Niliwahi kueleza kwenye vipindi vimoja, nafikiri sijui kama ni Ijumaa iliyopita au Ijumaa mbili zilizopita huko nyuma, ya kwamba kuna tofauti kati ya wokovu na ukombozi. Ni vitu viwili tofauti kidogo na tusivichanganye. Wokovu ni kwa ajili ya roho yako na nafsi yako inaokolewa, na inaokolewa kutokana na masamaha ya dhambi ambazo umezifanya. Kwa unapompokea Bwana Yesu kuwa Mwokozi wa maisha yako, unakuwa umeokoka, umesamehewa dhambi. Kimsingi umesamehewa dhambi. Ukombozi kwa njia nyingine ni jambo ambalo linatokea kwenye nafsi na pengine mwili. Inahusiana zaidi na vifungo, inahusiana na maagano na mikataba ambayo unakuwa umeifanya kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo unaweza ukaokoka, ni kweli umempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, lakini kwenye familia, kwenye ukoo wako, ofisini kwako, mahali unapoabudu, kuna maagano ambayo yaliungamanishwa na nafsi yako na roho yako. Sasa roho inakombolewa, nafsi inabaki imeshikwa na yale maagano na ile mikataba, na mwili pia unabaki ukiumizwa na yale maagano na ile mikataba. Kweli umeokoka, lakini bado una magonjwa ya kuambukiza. Kweli unaokoka, una magonjwa ya kurithi. Kweli umeokoka, unateswa na shida mbalimbali za nguvu za giza. Kwa nini? Kwa sababu unahitaji ukombozi. Kukombolewa hakuji kirahisi. Kukombolewa kunakuja kwa kulipa fidia ya sadaka ambayo imetolewa kwenye madhabahu ambako maagano yalifanyika. Kwa hiyo inatakiwa ilipwe kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu ulipe kama kuna hatia yoyote, kama kuna uhalali wowote, kama kuna sadaka ililipwa, hiyo sadaka inatakiwa ilipwe, hiyo fidia inatakiwa ilipwe kwa nguvu za giza, kwa sababu zenyewe zilitoa au zilipokea kiuhalali nafsi yako na mwili wako, na zinao kihalali. Kwa hiyo ili utoke huko lazima fidia ilipo kihalali, na hii inalipwa kwa toba, ni kweli, lakini pia kwa damu ya Yesu Kristo, sababu ndio inanao mema na inayoweza kutukomboa kutokana na hizo maagano ambayo yamefanyika na mikataba ambayo imefanyika. Kwa anaposema ametupa ukombozi, maana yake ni zaidi ya wokovu, maana yake ameleta na uponyaji kwenye miili yetu na roho zetu, ameleta na uzima. Swala jingine unaliona ule mstari wa 8, anasema naye alituzidishia hiyo katika hekima yote na ujuzi. Kwa hiyo unapookoka pia kulingana na Efeso sura ya kwanza, umepewa hekima yote na ujuzi. Hili ni jambo la 8, umepewa hekima yote na ujuzi, hekima yote na ujuzi. Na ukiendelea mistari ya mwisho kule anatuombea hili jambo, sura hii ya kwanza mstari 17, 18, anatuombea akiliombea kanisa la Efeso macho yao yafunguke, ili mioyo yao iweze kumulikiwa, wapate hekima na roho ya ufunuo, wapate kumjua Kristo. Kwa hiyo unaona ni jambo ambalo unalipokea na linakuwa activated, linahuishwa kwa maombi kama Paulo alivyokuwa analiombea kanisa la Efeso. Walikuwa nalo, hawajui kama wanalo. Kwa hiyo kawa anawaombea ule mstari wa 17, 18 na kuendelea. Lakini unapookoka unapewa hekima yote na ujuzi. Tunategemea uwe na maarifa kuliko watu ambao hawajaokoka. Tunategemea ujue namna ya kujibu vitu na kueleza vitu kuliko watu ambao hawajaokoka. Tunategemea uwe na ujuzi kuliko watu ambao hawana Mungu. Ndivyo alivyofanya kwa kina Bezaleli na Oholiabu kwenye kile kitabu cha Kutoka. Mungu anasema aliwapa roho ya hekima na ujuzi katika mambo yote. Wakamsaidia Musa kwenye kufanya kazi zote ambazo alikuwa anahitaji kuzifanya kwa ajili ya maandalizi ya hekalu la Mungu na hema ya kukutania. Na kwa hiyo ile roho hata leo unapookoka inatukalia watu ambao tumeokoka. Sisi ndio tunatakiwa kuwa wabunifu, sisi ndio tunatakiwa kuwa na solution, kuwa na ufumbuzi wa matatizo mbalimbali kwenye jamii ambayo tulionayo, na ni moja ya package ambayo Mungu anakupa pale ambapo umeokoka. Na hiyo ni mstari wa 8. Mstari wa 9 anasema kisha kutujulisha siri ya mapenzi yake sawa sawa na uradhi wake aliyokusudia katika yeye huyo. Kwa hiyo unapookoka pia unakuwa ni mbia wa Mungu Kwa Mungu kukujulisha siri za mapenzi yake. Hilo ni jambo la 9. Unapookoka Mungu anakujulisha siri za mapenzi yake. Biblia imesema mara nyingi ya kwamba sisi ni mawakili wa siri za Kristo. Na mtu atuhesabu hivyo kwamba tu mawakili wa siri za Kristo, na ni nafasi kubwa ambayo unapewa. Sasa Mungu ataanza kukufunulia vitu katika ulimwengu wa roho na kukuonyesha mambo ambayo kikawaida usingeweza kuyaona. Unaanza kupokea siri za mapenzi ya Mungu. Labda pia nikwambie ya kwamba siri za mapenzi ya Mungu ni moja ya nguzo ambayo ufalme wa mbinguni unafanya kazi kupitia. Ziko kama nguzo 12 ambazo ufalme wa Mungu au ufalme wa nuru unafanya kazi kupitia hizo, na siri za mapenzi ya Mungu ni moja ya nguzo. Ufalme wa Mungu ni ufalme wa siri. Ni ufalme wa siri. Kwa hiyo kadri ambavyo unafunuliwa siri za ufalme wa Mungu, kiwango chako cha kiroho kinategemea kukua. Uwezo wako wa kupambana na nguvu za giza unaongezeka, kwa sababu kadri unavyofunuliwa siri za mapenzi ya Mungu unaongezeka cheo, kama ningesema kwa lugha nyepesi, kwenye ulimwengu wa roho. Na ndivyo ulimwengu wa roho ulivyo. Na ndio maana kile ambacho unafunuliwa leo kwenye ulimwengu wa roho sio lazima kiwe hivyo dakika 2 au 3 zijazo. Mungu anaweza kufunua kwa mwingine kwa jinsi nyingine yoyote aonavyo yeye anavyopenda. Ulimwengu wa Mungu ni wa siri. Ndio maana pia usijaribu kufanya formula ya kitu fulani ambacho Mungu amekufunulia, kwa sababu inawezekana kisiwe hivyo kesho au asitende kazi kwa staili hiyo kesho. Ndio ni jambo la msingi sana, na hii ni privilege, ni nafasi ambayo watu tuliookoka tumepewa. Wanafunzi wake wakamuuliza Yesu, kwa nini unaongea nao kwa mafumbo? Kwa nini unaongea nao kwa mifano? Yesu akamwambia, naongea nao kwa mifano ili waweze kunielewa. Ninyi siwezi kuongea ninyi kwa mifano. Kwa nini? Kwa sababu mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa Mungu. Kwa maana nyingine, mna ngazi fulani ya kiroho kubwa zaidi ya wao. Wao wako nje. Ili waelewe lazima tutumie picha kama watoto wa shule ya nasa, ya shule za chekechea. Tutumie picha tuwaeleweshe. Lakini kwa kadri unavyokuwa kwenye ufalme wa Mungu, hauhitaji tena picha kuelewa. Unahitaji kujua. Mungu akizungumza siri utaelewa na unakuwa umejaliwa kuelewa. Biblia pia ndio inavyosema kwamba kwa sasa tunaona kwa picha au kidogo, lakini Paulo anasema mwisho tutaona wazi wazi, hakutakuwa na siri tena. Na hiyo ndio destination yetu, ndio mwisho wetu. Mwisho ni kwamba tukishaingia kwenye uzima wa milele kule mbinguni hakutakuwa na siri tena. Sasa tutaona mambo yote wazi wazi. Kwa hiyo kujulishwa siri za mapenzi ya Mungu ni jambo kubwa ambalo naliona kati ya yale mambo 12 kutoka kwenye Waefeso sura ya kwanza. Huo ulikuwa ni ule mstari wa 9. Na mstari wa 10 anasema, yani kuleta madaraka ya wakati mkamilifu, yani kuleta madaraka ya wakati mkamilifu, kuleta madaraka ya wakati mkamilifu. Anasema atavijumlisha vitu vyote katika Kristo, vitu vya mbinguni na vitu vya duniani pia, naam katika yeye huyo, na ndani yake sisi tulifanywa urithi. Kwa mstari wa 11 anatuambia jambo jingine ya kwamba sisi tulifanywa urithi ndani ya Kristo. Hiyo ni jambo la 10, tulifanywa urithi ndani ya Kristo. Kwa hiyo unapokuwa ndani ya Kristo unakuwa ni urithi au mrithi wa mambo ya kiroho ya Kristo. Waebrania sura ya kwanza anatuambia jambo hilo pia, ule mstari wa 2 nafikiri, kwamba Yesu amefanya kuwa mrithi wa vitu vyote duniani, na yeye anatufanya sisi kuwa warithi kama yeye alivyofanya kuwa mrithi wa vitu vyote duniani. Kwa hiyo unafanywa mrithi pamoja na Kristo. Mstari wa 11 ndivyo ambavyo unasema. Anasema huku tukichaguliwa tangu awali. Kumbuka nilivyokuambia, umechaguliwa toka awali sawa sawa na kusudi lake ambaye hufanya mambo yote kwa shauri ya mapenzi yake. Alafu anasema mstari wa 12, na katika huyo tumepata kuwa sifa ya utukufu wake, tupate kuwa sifa ya utukufu wake. Kwa hiyo jambo la 11, unapookoka unafanywa kuwa sifa ya utukufu wa Kristo. Kumbuka yale mambo, mchakato wa mambo matano ambayo nimekuambia kwenye Warumi sura ya 8 wa kuinuliwa. Jambo la mwisho ni kutukuzwa. Mungu alikujua toka asili, alikuchagua toka asili, alivyokuchagua akakuita, Alivyokuita, jambo la nne, akakuhesabia haki. Alivyokuhesabia haki, Biblia inasema akakutukuza. Unafanya kuwa sifa ya utukufu wake. Sisi tuliotangulia kumwekea Kristo tumaini letu. Kwa hiyo Mungu anaanza kukuinua, Mungu anaanza kukupa heshima. Heshima yako inaanza kuonekana ili Mungu aheshimiwe. Ndio maana ya kuwa sifa ya utukufu wa Mungu. Kwa hiyo maana yake kila ambapo unasifiwa, kila ambapo unapata sifa, Biblia inataka hiyo sifa iwe kwa ajili ya utukufu, iwe kwa ajili ya Mungu kufahamika. Na ndio maana mara zote unaposifiwa kukimbilia kurudisha utukufu kwa Mungu, kurudisha hizo sifa kwa Mungu, kwa sababu ndivyo Mungu anavyotaka. Mungu anakuinua ili yeye ainuliwe zaidi. Mungu anakutukuza ili yeye atukuzwe zaidi. Mungu anakupa jina ili jina lake lifahamike zaidi. Kwa muda wote ambapo unainuliwa, kumbuka kurudisha huo utukufu kwa Mungu. Na jambo la 12 ambalo unaliona kwenye hiki kitabu cha Waefeso sura ya kwanza, tunafanya uchambuzi ile sehemu ya kwanza mstari wa 3 hadi wa 14, anasema ule mstari wa 13, nanyi pia katika huyo mmekwisha kulisikia neno la kweli, habari njema ya wokovu, tena mmekwisha kumwamini yeye na kutiwa muhuri na Roho yule wa ahadi aliye mtakatifu. Kwa hiyo unapookoka unatiwa muhuri na Roho wa ahadi aliye mtakatifu. Unapookoka unatiwa muhuri na Roho wa ahadi aliye mtakatifu. Na ndivyo Warumi pia anavyotuambia, Roho Mtakatifu anapokuja ndani yetu anatutia muhuri, analia Aba, yani Baba, na hivyo tunaweza kutambulika kwamba sisi ni watoto wa Mungu. Kwa hivyo haya ni mambo 12 kutoka kwenye kitabu cha Waefeso sura ya kwanza yanayotokea unapompokea Bwana kuwa Kristo na Mwokozi wa maisha yako. Unakuwa umebarikiwa kwa baraka zote wa rohoni, jambo la kwanza. Jambo la pili, unakuwa umechaguliwa. Jambo la tatu, unakuwa umefanywa mtakatifu. Jambo la nne, unafanywa mwana wa Mungu. Jambo la tano, unakuwa umefutiwa hatia zako zote. Jambo la sita, unafunguliwa neema ya Kristo. Jambo la saba, unakuwa pata ukombozi. Jambo la nane, unakuwa umepata hekima yote na ujuzi. Jambo la tisa, Mungu anakujulisha siri za mapenzi yake. Jambo la 10, unafanyika urithi pamoja na Kristo. 11, unakuwa umefanyika sifa ya utukufu wa Kristo. Unaanza kusifiwa na kutukuzwa ili Kristo ainuliwe zaidi. Unaanza kufahamika na kujulikana. Na 12, unatiwa muhuri na Roho Mtakatifu. Sasa unakuwa ni mali ya Kristo. Sasa unathibitishwa ya kwamba wewe ni mali ya Kristo, na wala huhitaji kueleza watu wengine ya kwamba umeokoka. Wakikuona, roho zao na roho yako zitashuhudia pamoja ya kwamba wewe ni mwana wa Mungu. Karibu wiki ijayo kwenye mfululizo mwingine na uchambuzi tutakaokuwa nao. Sasa nitakuletea uchambuzi wa kitabu cha Waebrania kuona mambo mengine 7 ambayo yanatokea pale ambapo unakuwa umeokoka. Waebrania pia anatuonyesha mambo 7 kwenye mfululizo ujao nitakuletea. Mungu akubariki sana. Karibu ufuatilie vipindi hivi. Muda si mrefu, kama nilivyosema, tutakuwekea namba ya simu ukiwa na mahitaji, ukiwa na comments unataka kutuandikia, utakuwa na sehemu ya kuweka pale. Kwa sasa endelea kufuatilia channel yetu ya YouTube, Instagram na TikTok. Endelea kusubscribe kule YouTube, kufollow kwenye Instagram na TikTok. Weka comments kama kuna jambo ambalo limekufurahisha, unahitaji ushauri zaidi au una swali, unaweza kaandika pale kwenye comments, tutasoma na tutakujibu. Like na follow hizi akaunti na washirikisha wengine, share kwa wengine kama njia ya uinjilisti wako wa mtandao. Tufanye hii kazi ya Mungu pamoja. Mungu akubariki sana, hata tuonane tena wiki ijayo. Amen.